Mwan, mbona unatembea tembea run to class bwana?
Excuse me, sir.
KADUSKO.
Yes, sir.
Bell zimetoka tu kuring right now. You're supposed to be in class. Why are you excusing yourself hapa?
I'm supposed to be in class lakini nimeenda kwa class nikapata nimeibiwa dawa zangu.
KADUSKO, umeibiwa dawa?
Hey, imagine tia nimeibiwa P2 zangu na nilikuwa nafaa kumeza juu sisikii vizuri. Mimi ni mgonjwa.
Wait, umesema P2?
Nimeibiwa P2 tia daktari aliniambia nikishakula lunch nizimeze. Sasa nimeenda kwa loka napata mtu ameiba P2 zangu na nafaa kumeza na ugua mwalimu wake.
KADUSKO, P2 si dawa ya wanaume kumeza. P2 ni dawa yenye wanawake ndio wanameza to prevent pregnancy. You should not be taking that.
Ai tia mi siongelelea hiyo P2.
And kama uongelele hiyo P2, then what are you talking about?
Tia mi naongelelea Panadol mbili.
So Panadol mbili na P2 zinaingia na wapi?
Si hiyo ni short form mwalimu. Unajua ulituambia tukiongea we should save time. So ndio nime short form ikakuwa P2 Panadol mbili. Yaani mwalimu wewe ni gunia uelewi yani.
Young man, you are saving your time while wasting mine nikikuelezea what P2 is na unajua vizuri P2 ni nini.
Mwalimu si I thought you are wise. Kumbe wewe ni gunia.
So you thought I'm wise, ndio?
Yes. Ai ai za mwalimu.
Kuja hapa kunipima akili.
Eh?
Unanipima akili? Can you run to class?
Sikupimi akili. Kwani akili yako ni unga?
Run to class.
Pole pole, I'm sorry sir.
Run to class.
Sorry mwalimu. What about my P2?
What about your P2? Run to class.
Tena hiyo P2 you cannot take action.
Wewe, unafanya nini hapo?
Sana kwambia P2 zangu zimeibia unga. Beba. Beba, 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 Ngara commercial Isiolo, beba, ingia twende haraka twende. Beba, cheki mzee unaenda. Kama uendi mbona unasimama stage? Enda ukasimame bunge, hata ujinga. Unasimama stage wewe ni msanii. Kasimame bunge, beba, beba haraka twende, cheki madhe, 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 kama ingie hii. Kama ingie hii madhe walai ni 50 peke yake. Ati uko na 30 bob. Wacha ujinga, unasikia gari hii gari inatumia mafuta ya kupika. Kama una 50 kapanda mkokoteni. We dere beba beba. Haraka twende. We dere unataka kuniacha kwani dere wewe? Dere simama hapo wewe. Dere beba beba beba. Beba hapo wewe dere beba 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 haraka twende beba. Beba beba beba. Dere twende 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 twende. Twende twende upite Maina, pita Maina, pita Maina dere shukisha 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 shukisha. Shukisha hapo, shukisha hapo dere. Hello. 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 Ai, kwani ashiki simu? Hello.
Hello, Safaricom customer care. How can I help you?
Aki tafadhali choo yangu imeblock, nilikuwa nataka mkuje mniunblockie aki ndio niweze kuenda choo nikaangushe, nimekazwa.
Excuse me, sir. Did I hear you correctly?
Nasema choo yangu imeblock, nilikuwa nataka mkuje mniunblockie naenda choo nikaangushe, nimekazwa aki.
I'm sorry, sir, but we don't offer such kind of services.
You don't offer such kind of services kiaje? Si last week nilipiga simu nikamwambia sim card yangu imeblock, alafu mkanipatia instructions za kenye naweza fanya ndio ni unblock hiyo sim card. Sasa nilikuwa nataka juu choo yangu imeblock, mnipatie instructions za kenye naweza fanya ni unblock hiyo choo haki. Juu haki nimekazwa haki nataka kwenda kuangusha, ama mkuja mni unblock hiyo choo kusema kweli.
Sir, we unblock SIM cards, but we don't unblock toilets. Kindly contact a plumber.
If mnaweza unblock sim card ni kumaanisha pia mnaweza unblock choo. Kwani hamna imani nyinyi? Hamna imani, hamjiamini?
Sir, please contact a plumber.
I cannot contact a plumber and you call yourself the better option. Kwa hivyo mkuja mnaniblockia choo yangu nimekazwa, kwani hamsikii? Ama mnataka nikuje choo kwa ofisi zenu? Can you come and unblock for me my toilets?
Sir, I'm sorry, but I have to hang up on you.
Yaani nakwambia nimekazwa unaniambia going to hang up on me. Wewe ni hanga. Hello, hello. Guy. Yaani msichana namwambia nimekazwa kuja na niblokia choo, ananikatia simu. I hate her. I hate you. I hate that girl. Akwenda huko. Woi. Haya ndio hiyo, ndio hiyo. Haya ya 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 ya. Wo. Guy. Woi. Salamu alaikum wabarakatu. Bilazi ya taifodi na kolera Mathare shikanisha na Mogadishu mwambaje. Tumekuwa tukijifunga na sasa ni wakati wetu wa kufungua. Mashallah. Mimi sijakuwa nikila kajifunga toka Monday mpaka Sunday, mimi Sunday atakufungua nile. Naomba kimnirushie ka kitu tafadhali kwenye paybill ile yetu tafadhali, tusaidiane na waomba. Sijakuwa nikila. Sijakuwa nikila tafadhali. Paybill 770499 itakuwa nzuri hiyo. Sawa sawa. Kani hata kau.
Iko sawa.
Ke sawa?
Eh.
Michael hali ya TikTok.
Aya.
Michael TikTok. Sawa sawa.
Eh.
Iki hau TikTok. Simfungue mlango. Simfungue mlango nenda mama mkiona cha mtemakuni.
Pasta, hebu funga mdomo yako huko ndani.
Nyinyi mnajua naweza omba nikiwa ndani ya hii seli tujipate nje. Naweza omba tujipate nje. Mimi niko na upako kama ya Paulo na Sila. Naweza omba nikiwa ndani ya hii seli milango zifunguke, milango zifunguke. Naweza omba milango zifunguke.
Hata ikifunguka tutafunga. Hizo ni mvitisho tu baridi uko nazo.
Nitaomba tujipate nje.
Omba.
Baba, tazama mchungaji wako amefungiwa mahala hapa. Ribashata la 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 la. Baba ninaomba tena. Baba ninaomba tena. Baba fanya, Baba fanya. Hallelujah. Rishita la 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 la. There is nothing that is impossible. There is no door that you cannot break. Baba ninaomba vunja hizi milango, vunja hii milango. Baba naomba tujipate nje. Baba naomba tujipate nje. Hallelujah. Rishita la ya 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 ya. Baba ninaomba tujipate nje. Oi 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 oi. Baba tenda, manake hakuna jambo ambalo usiloweza. Baba tenda, tenda Baba, Baba tenda, tenda Baba, hakuna jambo la kushindalo. Baba tenda, nasema Baba tenda, Baba tenda. Habari yako madam?
Salama sana.
Uko salama?
Ah, niko salama kabisa, nashukuru. Labda wewe.
Hata mimi niko salama.
Eh.
Kwa majina anaitwa Muthee Ding'oing'o na huyu ni kijana wangu anaitagwo Takataka.
Kwa nini unaita mtoto takataka?
Unajua mamake alikuwa ananitakataka, sasa tukampata sasa.
Ah,
Ndio maana namuitaga Takataka.
hiyo ni mambo ya familia. Anyway.
Anyway, I've just brought my son for submission.
Oh.
Nimekuja kumsubmit.
Si submission. What we are doing today is called admission.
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 Oh, pole pole. Unajua mimi ni msemi na kizungu criss cross.
Ah, naelewa kabisa, naelewa.
Yes, yes.
Ah, na sasa kwa ile admission letter kuna vitu mlikuwa mmeandikiwa mnunue.
Oh.
I hope umekuja nayo.
Nimenunua kila kitu.
Eh?
Sikuwa nataka nifike hapa mnifukuze. Kila kitu ndio hizi hapa madam.
Ziko wapi?
Meza na stool. Na zingine ziko kwa bagi yake.
Sioni kitu yoyote umekuja nayo.
Si ndio hizi hapa madam, meza na stool.
Hey, lakini kwa hiyo admission letter huko umeambiwa ununue meza na stool.
Najua walikuwa wameniandikia ninunue loka na kiti, lakini nikaona ninunue meza na stool, nikasema nikuje nazo.
Ehe. Ah, lakini mzee, hata wewe meza na stool ni ya nini? Kuongea ukweli.
Unajua niliuliza Kimwagi, nilimuuliza loka ni ya nini shule inatumikaga wapi? Akaniambia loka mtu anaekelaga kitabu akisoma.
Ni ukweli.
Na unajua huyu Kimwagi wangu nimemobserve akiwa kwa nyumba.
Aha.
Naonaga akifanya homework anaekelaga kitabu juu ya meza anasomea hapo. So mimi nikaona hakuna haja ninunue loka. Nikasema hiyo meza anatumiaga kwa nyumba tuibebe, akuwa anatumia shule. Sasa ndio maana nimekuja nayo hapa madam, ni kusave pesa. Kitu yenye nimespend nikinunua ni hii stool. Juu unajua nyumbani anakaliaga sofa set. Na singeleta sofa set shule, nikasema wacha ninunue stool aitumie kaa kiti shule. Na ndio maana nimekuja nayo.
Hakuna venye huyu mtoto wako anaweza ingia kwa class na meza na hii stool.
Mbona tena? Si akiwa nyumbani ndiye anatumiaga. Si ndio Kimwagi?
Ndio dad.
Tunaekeleaga hapa kitabu.
Ndio dad.
Akiwa kwa nyumba anafanyiaga hapa homework. Mbona asifanye nazo kwa class?
Hapana, hapana, that is very impossible. For him to be in class, he must have a school locker and a seat. Sawa sawa. So just go home mzee and kindly buy him a school seat and a locker. Sawa sawa.
Madam, si ndio hizi tumeimprovise.
We do not do that here mzee. Ni nini uelewi? Hii meza ni ya nyumbani. Sawa.
Sikatai ni ya nyumbani lakini ni ya kuwekelea kitabu shule.
Mzee sikia, meza ni ya nyumbani. Huku shule he must have a locker. Sawa sawa. So you just go home and come back when you're ready tafadhali.
Madam, cheza chini yake ni nini?
Mzee, hiyo ndio sheria ya hapa. Sawa sawa. You just go.
Ona, nitakupatia 250 ucheze chini.
You just Mzee, mzee wacha kunikosea heshima. Sawa sawa.
150.
Mzee, if you continue like this I'll cancel his admission letter.
Kobole. Usikazo admission letter.
Na ni nini, toka uende.
Sawa, naenda.
Why you mbona
Naenda. Na madam uko na hasira kwani hujaolewa?
mzee?
Yes, pole.
Mzee tafadhali niheshimu, niko kwa kazi yangu.
Pole. Najua.
Toka basi.
Kimwagi sika.
Pole.